Naye kocha mpya wa timu ya taifa ya Uhispania Luis Enrique amesema kuwa lengo lake kuu ni kuirejesha timu hiyo katika hadhi yake ya zamani na kushinda mataji.
Gustaría recalcar, además, en esta primera pregunta y reforzar el trabajo tan impresionante que han hecho tanto el señor Lopetegui como el señor Fernando Hierro, porque de lo que sí os puedo asegurar es que la línea que separa el éxito del fracaso es muy fina, muy estrecha.
Being national coach implies a clear identification with what we represent, which is the chance to play for our country, to defend the national team. Throughout my 8 years of experience as a coach, I've always shown interest in this position, and I'm honored.
Me consta que la selección,
Previous championships have been disappointing.
al final yo quiero lo mismo que quería Julen, lo que quería Fernando, lo lógico, lo que queremos todos los entrenadores.
We did not achieve our goals. I do think we need to improve many things. There won't be a revolution. I don't even like that word, but there needs to be an evolution.
Y pues el equipo debería parecer, en la medida de lo posible, a un equipo.
I'm interested in the performance of the team.
Ya sé que es muy difícil, solo los voy a tener una semana al mes, pero será una semana.
We will give chances to some new people, and there will be a little bit of everything.
Na mtazamaji, Twitter inawaka moto kuhusiana na ubashiri na pia cheche za maneno, manake mashabiki wa timu hizi mbili wanafahamika sana nchini Kenya. Inaonekana hawapendani lakini wanapendana. Uongo, sikiza. Yours truly anasema Ingwe waseme wanataka kufungwa mabao mangapi kwa sababu itashinda tu Gor Mahia. Bob Owino anasema Gor Biro Jumapili na mabao matatu. Shemeji tuachie bao moja tu ya heshima, sio utumwa. Ndivyo alivyosema Bob Owino. Alafu Kefa Busire Nengo hapa isemwe sana na kupigia upato Gor Mahia kupata ushindi, lakini naona Ingwe ikipata ushindi. Huyu ni shabiki wa AFC Leopards. Collins Salasi anasema hello there, can't wait for the match on Sunday. Samuel Gitai pia anasema walionyesha matokeo mazuri katika mkondo wa mwaka 2013 walipofika nusu fainali na natumai mara hii wataboresha matokeo haya. Anazungumzia sijui ni AFC Leopards nadhani. Asante sana katika FC Ingwe. Mara game ya Gor na AFC Leopards ni mechi kali sana, but AFC will not get even a draw from Kogalo. Gor itawin hiyo game 2 mtungi. Mimi ni Cosmas Odongo Apamo from Naivasha North Lake Kasarani. Huyo demo AFC Leopards anajidanganya sana, mwambie pole. Huyu ni Mwangi kutoka Mombasa. Naitwa Nyakwar Adiki mzae kutoka Kisumu area code Odega. Hey, Kandaria nikiwatazama kutoka kwa duka ya paka duka Odi. Saa maoni yangu ni kuwa lazima Ingwe watajua hawajui, lazima wale tano bila. Tunasoma zote, tunasoma zote, tunasoma zote. Like, unaweza sema pia maoni yako. Usinitumie SMS. Ah, ngoja. Una microphone eh? Mechi unaonaje Jumapili?
Mafans wa Kogalo wanapiga kelele sana. Kufika CAF sio mwisho wa dunia. Hii CAF mta participate, nyinyi ni participants, mta participate, mtarudi bure, hivyo mumeenda. Pesa haijafika, mshaanza kupigania pesa yenyewe, bado haijakuwa deposited. Okay, acha turudi kwa dabi. Mimi naweza sema dabi haina mwenyewe. Ukue form, mshinde game zote, dabi haina mwenyewe. Draw ni matokeo, kupigwa ni matokeo. Kogalo tunakuja. Hatuna mbio, si hatuna pressure, nyinyi mko na pressure. Juu mnajua nyinyi mko form. Sisi hatuna mbio, tutawaingiza.
Anajiamini na sauti yake ya kutishia. Unaweza mjibu?
Safi safi. Kwa majina naitwa Matoa Kogalo, mimi ni shabiki kubwa wa Gor Mahia.
Jongeza microphone karibu.
Safi safi. Mi kulingana vile najua niko na hakika 99% kwamba Gor lazima ichape Ingwe. Na wakai wakijua sisi tunakuja, sisi ndio tunakuja, si nyinyi mnakuja. Sisi tunakuja sababu nyinyi ndio mko nyumbani. Na mkae mkijua tunakuja kuchukua points. Hakuna kuwabembeleza, ni kukuja kuchukua.
Naam. Unaweza zungusha mikrofoni kila mtu aseme jina lake na kuhusiana na mechi hiyo. Kwanza, unaona mechi itaenda upande gani?
Kwa majina naitwa Nicholas Omondi Odhiambo. Mimi ni fan wa Gor. But hii derby hatuwezi sema ati Gor itashinda ama FC itashinda. But obvious sisi ndio tutashinda. Sisi ndio tunawashinda.
Unamaanisha mafans ndio watashinda ama?
Ma players. Ma players wetu wako kangangari.
Sawa, asante sana.
FC lazima tushinde 2-1.
Okay, kwa majina naitwa David Muyoma, lakini ali maarufu Dave Srikal kwa Kogalo. Na hata mimi kutoa my prediction, naona Kogalo itashinda. Hata ukiangalia history so far, everything iko kwa favor ya Kogalo. Hivyo basi Ingwe wanaweza, hata juzi kwenye mtandao mimi niliwaambia kama wanataka tena tuiairishe ama watakuja kupokea mabao kama vile Yanga ilibeba. Na mimi nawaambia tu, lakini yote tisa, amani pia ikuwepo hiyo siku.
Waje na kikapu.
Yeah.
FC utawaambia nini mashabiki wa Gor Mahia? Wajiandae vipi?
Kwanza kabisa mimi naitwa Ken Mutubi. FC ni timu kubwa. Kutoka kitambo FC imekuwa timu kubwa. So Sunday Sunday tunatarajia tutawapiga mabao. Unajua timu tukiwa nyumbani, sisi tuko nyumbani. Hauwezi kubali mtu akuja akupigie kwa boma yako.
Nyumbani kwako.
So Jumapili kataeleweka.
Lazima kieleweke.
Lazima kieleweka.
Mbele ya wazazi wako.
Mbele ya wazazi wangu, mbele ya kila mtu, hata ya shosho wangu. Tatu mtungi.
Tatu mtungi. Sudi.
Asante sana, mimi ni Senior Bishop. Nasikia vile mashemeji wanaongea hapa, wanaongea yote tisa. Mimi kama bishop nasema hivi, kwa mafano wote wa Kogalo, kuanzia leo lala kando na mama, kwa sababu tunaenda vita. Mashemeji mukae mkijua tunakuja huko, tunakuletea samaki, wewe ujitayarishe na kuku, tubadilishane, badala ya kukula bao tatu mnaenda kukula bao tatu. Bibi Bishop amesema, Senior Bishop Sudi Jaimbo amesema hivyo.
Bishop ashamaliza. Utajibiwa baadaye.
Namcheka Bishop, namcheka Bishop. Mimi naitwa Simon. Wajua dadangu pale alisema hii ni dabi, na kwenye debi huwa hamna cha form, na kama kuna form, form is temporary, class is permanent.
Permanent.
Hii ni FC. Hawa jamaa wanchoka hawa. Wanapupa sana. Hawa watajajipata vyoo vya kike hawa.
Naam. Kwa majina ni Wycliffe Omondi, lakini jina la kiwanjani najulikana kama Ugusu Jabul. Mimi huwa ndo napigaga hii ngozi iliyowambwa dakika 90 na bila kuchoka.
Usiendelee.
Yep.
Tuoneshe wewe unapiga vipi tunapoenda madukani kwa mara ya pili. Mshikie mikrofoni.
Yaani mshikie.
Tupigie, tupigie, tupigie.
Na bado
Tupigie.
Asije akatoa lawama.
sijaongea.
Tusizungumze na mate.
Bado sijaongea.
Tusiandike kwa mate.
Bene ung'eyo Kogalo nyono timbe bene ung'eyo wang'eyo.